Ndege zisizo na rubani zinazoendeshwa na kikosi cha mifumo isiyo na rubani za Ukraine zimeshambulia kiwanda cha kusafisha mafuta katika jimbo la Ryazan la Urusi. Wafanyakazi wakuu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine wameripoti hivyo kuhusu taarifa ya shambulizi la Ukraine katika kiwanda cha kusafisha mafuta huko nchini Urusi, ambako pia Ukraine imekuwa ikichukulia viwanda vya kusafisha mafuta vya Urusi ya kuwa ni malengo halali ya kijeshi, kwani faida kutoka kwa sekta mafuta hufadhili mashine ya vita ya Moscow. Na hii ni mara ya tatu tangu mwanzo wa mwaka huu 2025 ambapo ndege zisizo na rubani zimeshambulia kiwanda cha kusafisha mafuta cha Ryazan cha Urusi, kulingana na chaneli huru ya Telegram ya Astra kutoka nchini Urusi, ambako pia kituo cha kampuni cha kusafisha mafuta cha Ryazan hapo awali kiliangushwa au kilishambuliwa usiku kwa mkia tarehe 24 na 26 Januari mwaka huu, ambako pia takribani milipuko mitano iliweza kusikika karibu na kituo hicho, ambapo kulingana na data ya awali kutoka wafanyakazi wakuu wa Ukraine wamesema shambulio hilo lilisababisha moto karibu na kituo kikuu cha kuchakata mafuta. Pia matokeo kamili ya shambulizi hilo bado yanaainishwa. Gavana wa mkoa wa Ryazan anayefahamika kama Pavel Malkov alithibitisha kuwa mabaki ya ndege zisizo na rubani zilizoanguka zimesababisha moto katika moja ya biashara katika eneo hilo, na Malkov amesema pia hakuna majeruhi wa raia katika eneo hilo. Ryazan iko karibu kilomita 500 kutoka mpaka wa Urusi na Ukraini, ambako pia kiwanda cha kusafisha mafuta cha Ryazan ni mojawapo ya vituo vitano vikubwa zaidi vya kusafisha mafuta nchini Urusi. Kulingana na Andrei Kovalenko, mkuu wa kituo cha kukabiliana na taarifa potofu cha Ukraini, alisema ya kuwa pia uwezo wake ni tani milioni 17.1 za mafuta kwa kila mwaka. Kovalenko aliongeza kuwa mafuta yanayozalishwa katika shirika hilo yanatumiwa na safari ya anga ya kimkakati ya jeshi la Urusi ambayo inarusha makombora dhidi ya Ukraine. Kiwanda cha kusafisha mafuta cha Ryazan awali kilisimamisha shughuli zake kutokana na uharibifu wa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine, shirika la habari la Reuters liliweza kuripoti Januari 27, huku pia likinukuu vyanzo viwili vya sekta hiyo, ambako pia Ukraine iliweza kuthibitisha kushambulia mtambo huo katika mgomo wa usiku mmoja wa ndege zisizo na rubani tarehe 24 Januari mwaka huu. Licha ya taarifa ya mashambulizi ya Ukraine katika kiwanda hicho, na hii pia ni taarifa mashambulizi ya Urusi huko katika maeneo baadhi nchini Ukraine, ambako mashambulizi ya Urusi katika eneo lote la Ukraine katika siku iliyokwisha kupita yalisababisha takriban mtu mmoja kuuawa na kujeruhi wengine takriban watano katika siku iliyokwisha kupita. Urusi iliweza kuanzisha mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani katika kumbukumbu ya mwaka wa tatu wa uvamizi wake kamili kwa kutumia ndege takribani 185 zisizo na rubani za aina ya Shahedi na ndege zisizo na rubani, ambapo vikosi vya ulinzi vya anga vya Ukraini viliweza pia kudungua ndege zisizo na rubani 113 kwenye oblasti takribani 12, huku ndege zisizo na rubani 71 zikipotea bila kusababisha uharibifu. Katika mkoa wa Donetsk, mtu mmoja aliweza kujeruhiwa wakati wa shambulizi la Urusi dhidi ya mji wa Myrnohrad. Gavana Vadym Filashkin aliweza kuthibitisha hivyo. Pia mashambulizi ya Urusi dhidi ya Kherson yalisababisha mtu mmoja kuuawa na kujeruhi wengine watatu, Gavana Oleksandr Prokudin alisema, ambako pia jengo la juu la nyumba 19 liliweza kuharibiwa. Raia mmoja aliweza kujeruhiwa wakati wa shambulizi la angani dhidi ya jamii ya Hlukhiv katika oblasti ya Sumy, serikali ya kijeshi imeripoti hivyo. Ambako pia huko mkoani Odessa ndege zisizo na rubani za Urusi zilishambulia miundombinu ya bandari, nyumba na magari, lakini haikusababisha hasara yoyote, katika eneo hilo, alisema hivyo Gavana Oleh Kiper. Pia vifusi vya ndege zisizo na rubani pia vilisababisha moto katika jengo la orofa nyingi ambalo halijakamilika katika wilaya ya Brovary ya Kyiv, huduma ya dharura ya jimbo ilisema, ambako pia moto huo uliweza kuzimwa mara moja na hakuna taarifa majeruhi iliyorekodiwa kutoka eneo hilo. Na hizi ndizo taarifa za mashambulizi pande zote mbili, Urusi na Ukraini. Hivyo pia taarifa zingine nitazidi kukufahamisha hapa hapa kwenye Chimbo la Habari za Kimataifa. Cha msingi, endelea kuwa nami kila siku na kila wakati kufahamu mengi zaidi kutoka huko vita vya Urusi na Ukraini.